Imamu Ridha alimwambia An-Naufali, Yusuf alayhi salam aliomba ufalme, mimi nimelazimishwa ufalme. Kwa sababu alilazimishwa Imam. Aliondoshwa katika mji wa Madina akaletwa katika mji wa Khurasan, akapelekwa Irani. Lakini kitu kingine alichokifanya Harun ar-Rashid na al-Abbasiyin na Ma'mun, na hii ni nukta muhimu sana hasa kwa vijana wa chuoni. Kipindi cha Imam kuanzia Imam Sadiq alayhi salam, kwa sababu sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuna vipindi vitatu ambavyo tulifanikiwa kueneza ilmu, kuonyesha nafasi za kiilmu. Kwanza Imam Ali zama zake ana Madinatul Ilmi na watu wakimrejelea al-Imam Ali. Kipindi cha pili ni kipindi cha al-Imam al-Baqir wal-Imam as-Sadiq. Ilmu ya Ahlul Bait iliweza kuonekana. Na kipindi cha tatu ni kipindi cha al-Imam Ridha. Alipata fursa kubwa ya kueneza ilmu na maarifa. Na ndipo tutakapoelewa ajenda yake ilikuwa nini pamoja na kulazimishwa. Kasomeni vitabu kama Uyun Akhbari Ridha, ni maarufu sana kwa wafuasi wa Ahlul Bait, maneno mazito ya Imam Ar-Ridha, na alikuwa na zaidi ya maulamaa wanafunzi 300. Hatusemi maulamaa kina sisi, tunazungumza maulamaa. Sasa na maulamaa wenyewe walikuwa na wanafunzi gani na wajukuu wa wanafunzi gani? Kwa hivyo aliweza kulea watu zaidi ya 300 wanachuoni wakubwa. Kwa hivyo yeye alikuwa na ajenda na Ma'mun ana ajenda, kalazimika aingie katika nafasi ile. Na kama tulivyoona kipindi kile kilikuwa ni cha ilmu. Katika mambo aliyoyafanya sasa Ma'mun ni kuhakikisha kwamba hawa Waislamu hawamtizami al-Imamu Ridha kama Kaaba ya kuelekewa katika ilmu. Akaanza kuleta ilmu na maarifu za Kigiriki na za Kirumi na kutafsiri vitabu na kuajiri watu ili ile ilmu ya Ahlul Bait ifunikwe na ilmu ya kisasa kwa wakati huo. Badala ya watu kuzungumzia qala qala al-imamu qala ar-rasul, wazungumze amesema Plato, amesema Aristotle, amesema Socrates na mafalsafa wengine. Kwa hivyo akaanza kuwaleta sasa kwa wingi, vitabu vikaanza kutafsiriwa kwa wingi, na ndio kipindi ambacho Baghdadi ikizungumzwa ilikuwa ni Baghdadi kwa maana ya Baghdadi. Darul Hikma ilikuwa ni university kubwa sana. Literature, yani al-adab, fasihi ya Kiislamu ilikuwa kwa kiasi kikubwa sana wakati huo. Ndio watu wanajua katika fasihi ambayo tunaifahamu sisi Waswahili, masimulizi ya Alfu Leila Uleila, yani Alfu Leila wa Leila, katika fasihi ambayo ipo katika lugha ya Kiswahili ni Alfu Leila wa Leila, ambayo ni masimulizi yaliyohusu kipindi hicho, hasa kuanzia wakati wa Haruna ar-Rashid. Kwa Kiswahili kanunueni vitabu, viko katika malibrary, vimeandikwa kwa Kiswahili na kwa lugha nyingi sana, kwa sababu ilmu ilikuwa kwa kiasi kikubwa.